Yeah, na
Kuna sifa nyingi umezitaja wakati unamtafuta wife na vitu kaa hizo. Ulibahatika kumpata mwenye hizo hizo sifa ambazo unazihitaji?
Unajua nyimbo sisi wasanii, especially mimi naimba, naelimisha jamii yangu, naunganisha, kwa hiyo naelimisha, naburudisha. Kwa hiyo katika kuelimisha pia ipo nilijaribu kutoa elimu kwamba watu waweze kuoa kuliko kufanya ngono zembe na zinaa ovyo ovyo, au sio? Ndio nia kutoa nyimbo Wife, lakini haikuwa najiimbia mimi.
Okay.
Mimi siwezi kujiimbia nyimbo kwa sababu sijioni mimi mwenyewe, siwezi kujitazama. Yeah, kwa hiyo mimi niliimba nyimbo kwa ajili ya jamii nzima kwa ujumla.
Yes.
Yeah.
Umekuwa unatajwa kama AK yako nyingine Daz Mwalimu, na hiyo ni kwa sababu ya kutoa kazi nyingi ambazo zilikuwa zina ujumbe direct kwenda kwa jamii kuhusiana na ngoma ya Wife umeitaja vizuri hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una ngoma nyingine Elimu Dunia na ngoma nyingine ambazo uliwahi kuzifanya.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa nini sana kilikuwa kinawasukuma wasanii wengi kwa miaka yenu ambao mnafanya muziki kutengeneza ngoma ambazo zinagusa jamii moja kwa moja kwenye kila wanachokifanya?
Nafikiri kwamba ni maisha jinsi yalivyokuwa, maisha halisia na malezi pia yalichangia. Unaelewa kwamba vijana zamani kukuta nguo ya ndani ya kike imeanikwa nje ilikuwa ni shida kuiona.
Okay.
Lakini siku hizi utakuta zimeanikwa tu. Umeona hata watu kuvaa vile kujistiri ilikuwa ni tamaduni ya Watanzania wengi. Lakini siku hizi hamna, kutokana na dunia imekuwa utandawazi pia. Kwa hiyo kuna kujaga na mambo positive na negative.
Yeah.
So ukiniambia kwamba kwa sisi, kwa mimi hapa kwenye music, kama ukizungumzia utunzi wa nyimbo zangu na nini, nipo kwa ajili ya message ya kuna kurekebisha jamii, ila sio kwa ajili ya kupotosha jamii. Nasisitiza hivyo kwa kama nakwepa swali lako, lakini silikwepi, au sio bwana?